Muda wa kuambia wana wa Israeli, jamani, mnajua huyu Mungu. Musa akalalua mavazi.
Amina.
Alipolalua mavazi, Mungu anamwambia huu sio wakati wa kufanyaje? Sio wakati wa kulia. Muda tulionao ni mchache. Angalia nyuma, adui anakuja. Angalia mbele kuna bahari. Angalia kulia kuna dubu na simba. Angalia kushoto kuna milima. Sasa ukiendelea kulia, nini kitatokea? Hakutakuwa na majibu. Huu ni wakati wa kusimama. Musa akainuka. Alipoinuka Musa anapata majibu ya yale maombi yaliyoanguka chini. Mungu anamuuliza una nini mkononi? Haleluya. Musa anamwambia Mungu, ninayo fimbo. Akasema Mungu anamwambia Musa, sasa inyoshe hiyo fimbo. Wewe una nini mkononi mwako? Unayo imani. Tumia imani ulionayo ili kuvushe kwenye jaribu lako. Tumia imani ulionayo ili kupeleke viwango vingine. Sema amen, amen, amen. Sema tena amen, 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 amen. Kuna mtu Mungu anataka ampeleke mahali fulani, lakini kwa sababu umekuwa ukiamini kwamba maombi ya watu fulani ndio yenye majibu. Sikiza nikwambie, Biblia inasema maombi yako wewe ndiyo maombi yenye majibu sahihi kuliko maombi ya mtu mwingine yeyote yule. Kwa sababu gani? Na mtu mwingine anapoomba na wewe hajui maumivu uliyoyabeba, hajui namna unayopitia, lakini wewe mwenyewe ukiomba unajua namna ya kumweleza Mungu. Biblia inasema njooni tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Haijalishi umetenda dhambi ya namna gani, haijalishi ulianguka namna gani.